Tumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai na tumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuishi. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi aliyotupatia. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya furaha ya walimu wetu na walezi wanaotulea. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya taasisi nzuri iliyo ndani ya kanisa inayoweza kuturuhusu kukaa peke yetu na kuzungumza. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Vyema, kwa kuwa sisi ndio tunakuwa, tutapata nafasi ya kuishi. Na ikumbukwe kwa tafiti nzuri kabisa, duniani vijana tuko wengi kuliko wababa, wamama na wazee. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuishi vyema kama tukisikiliza kila tunachoambiwa vizuri. Tupo pamoja? Kwa hiyo mada iliyoko hapa, kijana mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Basi kwa kuwa tumepewa zawadi ya mikono, maana yake Mungu ametupa pumzi iliyo kamili. Tuna kila sababu ya kuitumia mikono kuandika notes nzuri, ili tu yale tutakayopewa hapa yawe sehemu ya furaha na faraja ya maisha yetu. Mapendo. Basi nimkaribishe anayeanza na sisi asubuhi hii kwa ajili ya kutupa neno zuri lenye furaha na baraka. Ni wazazi wetu wazuri, na watazungumza mambo yaliyo mazuri kwa ajili ya furaha, sifa na utukufu wa Mungu. Yaani wakati anakuja unapiga tu makofi kwa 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 kwa. Sikiliza sasa, ngoja nikwambie jambo. Maana ya neno hip hop, hip hop maana yake ni kumtukuza Mungu kwa kufanya lyrics za ukweli ambazo zinawafanya watu waweze kuishi utume wao kwa furaha, si ndio? Kwa maana yake nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mama yuko hapa kutufanya sisi tusipotee, ila tuwe na uzima wa milele. Pigie Mungu makofi kwa ajili yake.
Tumaini letu.
Naitwa Pascali Joseph Maziku, mume wa Melania.
Naitwa Asante. Naitwa Melania John Maziku, mke wa Pasco Maziku.
Tunaushukuru sana uongozi wa Don Bosco na kiongozi wetu wa vijana Padri Mikael, lakini pia na uongozi wa vijana Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam na vijana wote taifa la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni wanandoa. Ndoa yetu ina umri wa miaka 19. Sasa hivi tunatembea safari hii tulionayo ambayo sasa tunatembea mwaka wa 20 ni furaha ya malezi bora ya familia ambayo tumeipata, na ndio maana kwa siku ya leo tuko nanyi hapa ili tuweze kushirikishana yale ambayo yametufanya tuwe hivi tulivyo kama nyie mlivyo.
Kutokana na muda, tutakwenda moja kwa moja kwenye mada. Mada yetu inasema umkumbuke Mungu wako. Maneno hayo yanapatikana kutoka Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza. Na kwa nini tunaambiwa au tunaalikwa tumkumbuke Mungu siku za ujana wetu? Maisha ya kila mmoja ni kama nyumba.
Nyumba ya kawaida.
Na kama maisha ya kila mmoja wetu ni kama nyumba ya kawaida, kabla ya kujenga nyumba yetu tunapaswa kutafuta eneo la kujengea, yaani plot. Kwa hiyo katika kutafuta plot ni pale ambapo tunataka kuweka miito yetu, iwe wito wa utawa, uwe wito wa daraja takatifu,
La upadre.
au uwe wito wa wanandoa. Lazima utafute wapi nataka kufanyia wito wangu vizuri na kwa ukamilifu. Ndipo hapo tunapotafuta ploti au eneo la kufanyia kile tunachokitamani.
Baada ya kuwa umeujua wito wako, ndio maana tutakuwa na hii mada. Baada ya kuwa umeujua wito wako, utajua sasa wewe unajenga nyumba wapi. Hii ni kwa sababu kila mmoja ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Na kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, ukumbuke kwamba hiyo nyumba hujengwa kwenye approach uliyoichagua, ina maana kwenye wito uliouchagua. Utachagua lini? Ni kipindi cha ujana wako.
Na ndio maana tunaambiwa ukumbuke Mungu wako kipindi cha ujana wako. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho wewe unapaswa kwanza kuutunza usafi wa moyo. Wengi wao au wengi wetu tunasema kwamba wanaopaswa kutunza usafi wa moyo ni wale tu ambao labda ni wa daraja takatifu au watawa. La hasha, hata kama unatamani kuwa mwanafamilia, lazima utunze usafi wa moyo.
Sasa katika programu hii ya Nyumba Aminifu, tunapoongea juu ya nyumba kwamba huyu ni hekalu la Roho Mtakatifu na anapaswa kutunza usafi wa moyo, tunajua nyumba ina msingi. Msingi wa nyumba.
Msingi wa nyumba ni Mungu mwenyewe.
Na kama nyumba ina msingi, nyumba ina nguzo. Utaona hili jengo kwa mfano ni kubwa, lakini utaona kuna hizo kwenye nani za bluu hizo ni nguzo.
Kwenye kona zile,
Sasa kwenye zile kona ni nguzo ambazo zinalishika jengo zima. Sasa katika maisha ya kila siku, maisha ya kijana, maisha ya mtu yeyote yule, katika wito wowote, ana nguzo tano. Nyoosha kiganja chako namna hii. Ana nguzo tano. Shusha mkono. Kidole gumba kinasimama.
nguzo ambayo ni kuu kuliko zote, Mungu mwenyewe. Tunaambiwa Mungu mwenyewe kwa sababu Mungu ndiye anayejua mipango aliyotupangia. Hata mawazo yetu, hata kuamka kwetu leo tuko hapa, si kwa ujanja wa alamu tulizozitega, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu tu ndio ametuamsha na kutufanya hivi tulivyo leo. Ndio ametuamsha na kutuongoza katika yote tunayoyatamani siku ya leo. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni Mungu mwenyewe.
Nguzo ya pili ni upendo wa kweli.
Tukiishi kwa upendo katika maisha yetu kuna raha.
Definition ya upendo ni nini? Ile love ni life giving to others vividly without exclusion. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anatuambiaje? Yesu anatuambia kwenye Injili,
Wanakuambia Biblia. Watu wameambiwa wana mikono ya kuandika, wanataka kuandika hiyo
maana hii tunasema tuna brush brush tu afu tuje kwenye mada husika. Life giving to others vividly without exclusion. Na haya ameyasema Yesu kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 13 kwamba hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tumsifu Yesu Kristo. Na hii ili kutupa mfano, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliamua, na ndio maana tumekuwa na Ijumaa Kuu jana, akatuonyesha mfano kwamba kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 16 kwamba Mungu alitaka kutuonyesha upendo upeo, akaamua kumtoa mwanae wa pekee potelea mbali afe ili wanadamu wapate uzima wa milele.
wa milele.
Hiyo ni nguzo ya pili.
Nguzo ya tatu ni uaminifu. Leo katika tafakari hapa tumegusiwa juu ya uaminifu. Je, Tunawatendeaje? Uaminifu wetu kwanza unapaswa kuwa kwa Mungu. Yeye ametupenda, ametupenda upeo akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Lakini yote hiyo ni kwa sababu anatuamini, anatuthamini na anajua thamani yetu. Ametuweka katika kiganja cha mikono yake kwa sababu tu ya ile thamani anayoitambua kwetu. Kwa hiyo tunapaswa kuishi uaminifu kwa Mungu kwanza. Lakini pia uaminifu huo napaswa kuwa mwaminifu kwa wenzangu. Ninapoona kitu cha mwenzangu, ni kauli zangu. Najua tunapaswa pia kuwa waaminifu hata kwa kauli zetu. Unajua mimi mwenzangu nakupenda, nakupenda. Yaani ninakuamini, nakuamini. Kauli zako pia wapaswa kuzitendea kwa uaminifu. Hiyo ni nguzo ya tatu.
Na nguzo ya nne tunasema ni kutunza na kuheshimu uhai.
Mungu ametupenda, Mungu anatuamini na kututhamini, lakini anatuambia tuheshimu na kutunza uhai. Kwenye kuheshimu na kutunza uhai, anajua sisi ni viumbe wake. Na kuheshimu na kutunza uhai, tunapaswa kutunza uhai toka mimba. Kwa hiyo ni kijana, tunajua utaendea kwenye umri rika fulani, tunapaswa kutunza mimba. Watoto wengi au vijana wengi sasa hivi wameanza kutumia vidhibiti mimba, na ndio maana hili hatuna budi kuligusia, sio kwa watoto wa shule za msingi, sekondari na vyuoni. Tunapaswa kutunza miili yetu. Tumeambiwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunapaswa basi kujitunza na kujithamini. Tunapotumia vidhibiti mimba kwa njia ya kisasa, tunaiharibu miili yetu, hatujui thamani yetu. Ina maana akili zetu tunasaidiwa na vitu vingine kuendesha akili zetu. Wazazi wanajua sisi ni wanafunzi, kwa hiyo kila jambo lina wakati wake, lakini kuna wengine hawajui kama mambo haya yana wakati wake, wanaanza kutumia wakiwa katika umri huu. Unapotumia vidhibiti mimba, ujue kabisa unaua kwa njia yoyote ile.
Nguzo ya tano ni mawasiliano thabiti.
Nguzo ya tano ni mawasiliano thabiti, na ndio ambayo nguzo hasa tutakayoiongelea leo kwenye mada yetu kuu.
Kwa hiyo tumewapitisha mkaweza kujua kumbe nyumba ina msingi, ina nguzo tano, na nguzo hii ya tano ndimo ilimo lala mada ya leo, umkumbuke Mungu wako siku za ujana wako.
Ujana wako.
Lakini nyumba huwa ina kuta pia. Kuta na zenyewe huwa tunasema ziko tano. Ukuta wa kwanza.
Ukuta wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Utaona katika kila hatua ya ujenzi wetu tunaanza na Mungu kwanza. Ukuta wa kwanza ni Mungu mwenyewe.
Ukuta wa pili ni wenzako hao unaoishi nao, kama ni kwenye jumuiya, kama ni shule, kama nini, hawa unaosoma nao, walimu, walimu wako, walezi wako na kadhalika, hawa wenzako. Kama ni kwenye ndoa, labda mtu ni mume na mke, huyo mwenzako wa ndoa, na yeye huyo ndio kundi la pili, ndio anakutengenezea ukuta. Kwa nini? Ukuta unakusaidia kukusitiri na ndio kuweka hata shepu ya jengo lako.
Ukuta ndio unaokusaidia hata kuweka ile kujua nani ambaye ni msiri wangu. Mwenzako anaweza kuwa msiri wako, na ndio maana tukaona kule kwenye nguzo kuna uaminifu. Kama huyu ni mwenzangu kwenye ukuta, basi ndio anaweza kuwa msiri wangu wa karibu. Lakini ukuta wa tatu ni wenzangu wale wa kiroho tunaongozana nao, msiri wangu na muongoza kiroho katika tafakari, katika maongozi yoyote yameanguka, kushauriana, ni wale wenzangu ambao nawaweza kuwatunza kiroho au kuwalea kiroho.
Hao ni watoto wa kiroho.
Kwa hiyo kama ni mwanafamilia, ni wale watoto wa kuwazaa wenyewe au watoto wa kiroho pia. Kama ni padri au ni sista, na ndio maana tunawaita mababa, wale watoto wao wa kiroho, yani sisi, ndio ule ukuta wa tatu.
Ukuta wa nne ni kazi.
Lakini kazi iliyo halali.
Manake sio bora kazi, bali kazi bora. Kwa mwanafunzi, kwa kijana, unaambiwa soma sana, sali sana, kula sana, cheza sana, furahi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo na Mtume Paulo amewaambia.
Anatuambia na sisi leo, Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya ya 10. Asiyefanya kazi, asiyesoma kwa bidii, asile hivyo hivyo. Sasa kama cha ubidi, maana wengine wanajisikia kuitwa kula kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo tuna brush.
Lakini ukuta wa tano ni wengine, sisi hapa tulipo, walioko kwenye mazingira ya nje ya eneo letu, hao ni wengine wetu. Wanaweza wakawa wanatupa mashauri mbalimbali, tunasikilizana nao, tunashirikiana nao kwa mambo mbalimbali. Basi hao wengine ni ukuta wa tano. Lakini baada ya kuwa na ukuta ili kutimiliza jengo letu, kuna paa. Paa linasimamia ufahamu kwamba katika eneo langu ni wapi kuna tatizo au niongoze vipi eneo langu. Hilo ni paa. Paa linasimamia majukumu, amini kuna mlango. Mlango unasimamia majukumu, mamlaka na wajibu. Lakini pia kuna dirisha. Tunaambiwa kwamba tusipokuwa na dirisha, hewa inaweza kuwa ndani ni nzito mno. Dirisha katika nyumba aminifu inasimamia masakramenti. Tuna masakramenti mangapi katika kanisa?
Kwa hiyo maisha ya sakramenti ni ya lazima katika maisha yetu ya kila siku. Na baada ya kuona paa, tunaambiwa watu wangu wanaangamia. Hosea sura ya 4 aya ya 6. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tuko hapa tupeane maarifa. Kwa nini tumkumbuke Mungu siku za ujana wetu? Huwa tunaongea pia juu ya fence kwamba katika majengo, kwa mfano hapa tupo Philbert Bayi, kuna fence. Fence huongelea juu ya malezi, malezi ya mtoto na kijana. Na malezi yanasimama katika nafasi mbili. Ukiona kwenye fence huwa unakuwa na ukuta, afu baadaye kuna geti. Ukuta mwingine kuna geti. Ukuta upande wa kushoto unaongelea juu ya kumjengea kijana kauli mimi. Mwambie jirani yako kauli mimi. Kauli mimi ni kwamba yeye aweze yeye mwenyewe kuwa anajua mema na mabaya na kusema mimi fulani najua hili ni baya na hili ni zuri, naamua mimi kuacha baya kutenda zuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe awe na huo ufahamu wa kujua mema na mabaya na kuamua kwa uhuru, kwa sababu uhuru mwema kadiri ya mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki, kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki, uhuru mzuri ni huu wa kuamua kuacha mabaya na kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukuta huo upande wa kushoto, ukuta upande wa kulia ndimo huwa sasa malezi ambayo tunalelewa. Kuna viongozi wetu, kuna wazazi wetu, walezi wetu mbalimbali ambao wanatuongoza, lakini kuna miongozo. Hapo ndipo utakuta kuna sheria. Kwa mfano kwa sasa kwa Tanzania kuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ambayo inaongoza, lakini kuna sheria Human Rights Declaration, unaelewa HDR ambayo hiyo ni ya kimataifa, lakini kuna African Charter, kuna CD, kuna ile Convention on the Right of the Child CRC na nyingine nyingi, miongozo mbalimbali kwa sheria za nchi, amri za Mungu, amri za kanisa, miongozo tunaopeana. Kama hapa tuko hapa tumepeana miongozo, tutaishije hapa kwa hizi siku zetu za hii Easter Conference. Kwa hiyo unakuta hiyo yote inatuonyesha kwamba tunahitaji kulelewa, hata maongozi ya kiroho, kukua kiroho, tunahitaji uongozi wa kiroho. Huwezi kusema unakwenda mwenyewe tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukirudi sasa kwenye mada husika ambayo ni mawasiliano thabiti. Umkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Kwa nini tumkumbuke Mungu? Moja,
Tunapaswa kumkumbuka Mungu wetu kwanza kwa sababu yeye ndo aliyetuumba. Yeye ni muumba wetu. Ametuumba kwa sura na mfano wake na anajua thamani yetu kwake.
Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 28. Nikienda haraka sana nasema. Mwanzo 26 hadi 28. Mwenyezi Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo alitupa heshima sana binadamu wote. Kwa hiyo ndio maana anasema wewe ni wa thamani sana, nimekuita, nimekuumba, tena nakuita kwa jina. Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5, na anamalizia akisema usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Kama ukielewa ukayashika haya, ina maana hutakuwa na hofu, kwa sababu Mungu huongea pia kupitia rafiki zetu. Mungu huongea kupitia viongozi wetu na kadhalika. Kwa hiyo sema mimi niliyekuumba nikakuita kwa jina, hata ukipita kwenye mabonde na milima, hata ukipita kwenye ziwa la moto, mimi nitakuokoa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Lakini ya pili anatuambia kwamba sisi tu mali yake. Kwa hiyo kama sisi tu mali yake, anatuweka miguuni mwake ili atutume. Sisi ni mali yake, kwa hiyo anatuthamini kama alivyotuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo kama sisi ni mali yake, tunapaswa kujua thamani yetu, ile ambayo pia tumesema kwenye maelezo ya awali, tujue kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunapaswa kujitunza, tunapaswa kujithamini kwa sababu tu ni mali yake.
Ametuambia Mzaburi, Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 3, nchi na vyote viijazavyo tukiwemo na sisi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni mali ya Mungu, kwa nini tusimkumbuke Mungu kipindi chote cha maisha yetu, tukianzia na kipindi cha ujana wetu? Kwa hiyo kuna wengi huwa wanamsahau kwa sababu anajifikiri yeye ni mali ya wazazi au sijui ni mali ya serikali au sijui ni mali wewe. Hata hao walioko serikalini, hata hao wachungaji, hata hao maaskofu na wasaidizi wao mapadri chini ya Baba Mtakatifu Papa Francis, wote sisi ni mali ya Mungu. Hivyo tuna wajibu wa kumkumbuka Mungu siku za ujana wetu.
Kwa hiyo kama yeye ametuumba sisi na anajua sisi kwamba ni mali yake, kila mmoja anajua wito aliyomuitia. Ya tatu, kila mmoja ana wito ambao Mungu amempangia.
Sasa Mungu huwaita watu kwenye miito mbalimbali wakiwa katika umri wa ujana. Kwa hiyo Mungu huita vijana kwenye miito mbalimbali. Kwa hiyo kama sasa hujajua wito wako, ndio kipindi cha kumkumbuka yeye. Mwenyezi Mungu, hebu unifundishe, hebu unielekeze, ni ujue wito wangu, kwa sababu umemuita kila mmoja kwa jina, lakini umemuita kwa ajili ya wito fulani. Kuna miito mitakatifu.
Kuna miito mitakatifu, kuna daraja takatifu la upadri, kuna wito wa utawa ambao kuna wito wa utawa wa kike na wa kiume, lakini kuna wito wa wanandoa. Lakini wapo ambao wanavamia miito asijue mimi ni wa wito gani.
Watu huwa wanazamia miito ya wengine, matokeo yake unaweza ukachanganyikiwa. Kumbe wewe umeitwa kwenye utawa, wewe una force bao, unaingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa unajua mambo yake huko, unaweza kuona shangaa mwenzio akikwambia sijui vipi, mwisho unaamua unakimbia kulala kwa watoto, mara unakimbia kulala kwa jikoni, kwa sababu wewe kumbe umeitwa kuwa mtawa kuishi mwenyewe, ila kwa sababu ulichanganya madarasa ukazamia wito ambao sio wako, maisha yanaanza kukushinda.
Na ndio maana tunajua kwamba kipindi cha ujana ni kipindi cha kujitunza ili uweze kutafakari na kuweza kutambua wito wako. Lakini ukianza papara papara, ndipo pale utamakia unaingia kwenye wito ambao sio wako. Ukija kuanza kujifikiria na kusema sasa nataka kuingia kwenye wito wangu, unamakia kumbe huku nilichelewa, kumbe huku nilikosea. Sasa unashindwa kufanya yale maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu ulishindwa kujituliza na kuweza kujitafakari ili uweze kufikia yale malengo yako ambayo Mungu mwenyewe amekupangia.
Tunaambiwa biashara asubuhi. Mwambie jirani yako biashara asubuhi. Kila mmoja ana umri ambao uko limited. Mwambie wewe una umri limited. Maandiko matakatifu yanatuambia Zaburi ya 90 aya ya kwanza hadi ya 10 kwamba unajua siku zetu zinahesabiwa.
Miaka 80 kadiri ya maandiko. Sasa kwa sababu hiyo ni lazima kipindi cha ujana umkumbuke Mungu ili ujue Mungu amekupangia nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempangia kila mmoja mambo mazuri. Yeremia sura ya 29, moja tusome walau hiyo. Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15. Mungu ametupangia mambo mazuri. Sasa utayajuaje? Unaweza ukaja kukumbuka shuka kumekucha. Ndio maana tunasisitiza kipindi cha ujana uwe karibu na Mungu, ujue wito Mungu aliyokuitia.
Maana mimi Mwenyezi Mungu ninayajua mambo niliyowapangia. Nimewapangia mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, maana najua mambo niliyowapangia. Sehemu zingine anasema najua mawazo ninayowawazia ninyi, ninawawazia mema. Sasa wewe kama kijana ndio unatakiwa ujue Mungu amekupangia nini. Usipojua, wakati unajua kabisa siku zako ni 70, miaka 70 au 80, ina maana siku zinaweza zinaenda hapo, hujajua Mungu amekuitia wito gani, hujui Mungu amekupangia nini. Unakuja kushtuka mzeeni. Nakumbuka kwa nini tunasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Siku hizi hata katika kanisa Katoliki watu waliofikisha tu miaka 50 Jeremia wanahesabika wazee.
Ilipita sensa kama miezi mitatu minne hivi, watu waliotimiza miaka 50 tayari wanajulikana ni wazee, wanatambulika kama wazee.
Kwa hiyo kijana mwenye nguvu ni huyo wa umri kuanzia hii miaka 18 mpaka 35 Kiafrika, katika African Charter definition of a young person, katika UN, United Nations definition ya age ni 18 mpaka 25, lakini katika African Charter definition ya youth ni miaka 18 mpaka 35. Lakini hawa wenye nguvu ndio wanakwenda mpaka hata miaka 45. Sasa ukikumbuka hata Bwana wetu Yesu Kristo amepiga kazi mpaka miaka 30, 33, basi akawa amemaliza. Yaani akaona hata hamna haja ya kuendelea hapa, amwachie msaidizi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe na mimi tukijiuliza mpaka kufikisha miaka 33 utakuwa umefanya nini la maana ambalo utaacha mark? Kama hata huo wito au kile Mungu alichokupangia ukijui.
Sijui bado unatetereka tu, unatapatapa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho cha kuweza kutafakari na kuweza kujua ni wapi nisimamie katika maisha yangu, ni wapi nisimamie katika wito wangu. Soma sana ili upate msaada wa kuweza kukusaidia katika maisha yako ukiwa na nafasi yako nzuri, lakini tafakari sana, jitunze sana ili uweze kuutambua wito wako kwa msaada wa sala. Kwa msaada wa Mungu tunayaweza.
Yote. Wafilipi 4:13. Sasa tutoe mifano ya vijana watatu. Kijana wa kwanza tutatoa mfano wa Nabii Isaya. Nabii Isaya aliitwa akiwa na umri wa miaka 25 awe nabii, awahubirie watu, mpaka akajitetea, mimi sasa ni kijana, kwanza na midomo yangu ni michafu, sasa itakuwaje? Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Isaya anaitwa na Mungu, anapewa kazi akiwa na umri wa miaka 25. Mpaka akawa anajitetea, anasema mimi Mwenyezi Mungu hata na midomo yangu michafu, mimi hata sieleweki, sasa wewe unanituma mimi. Akamwambia wewe nitakutuma kwa sababu hata hiyo midomo yako nitaisafisha, na hicho utakachokisema nitakutuma mimi.
Lakini pia kuna Mtakatifu Maria Goretti. Yeye aliitwa kuwa mtakatifu akiwa na umri wa miaka 12. Japokuwa alipata changamoto nyingi kweli kufikia utakatifu wake, lakini aliweza kufikia akiwa na umri mdogo sana.
Alizaliwa mwaka 1890 Maria Goretti.
Kwenye historia. Mwaka 1890 ndio alizaliwa. Sasa walikuwa wanaishi kwenye apartment, yani kama kota. Sasa pale jirani kulikuwa na kijana mwingine anaitwa Alessandro. Huyu Alessandro ndiye alikuwa ametoka kwenye familia ambayo sio ya wacha Mungu. Tunasema haya kwa sababu kumbe kijana mcha Mungu, msichana au mvulana, anaweza kabisa kama akisimama na kumsikiliza Mungu, Mungu anaweza kumuongoza na akaupata utakatifu. Sasa huyu Maria Goretti katika umri wa miaka 12 mwaka 1902 alipata changamoto kubwa sana. Akiwa basi binti tu hivi na nini, ndio unajua umeanza kuchipukia msichana nini nini. Sasa Alessandro ana miaka 19 wakati huo kuelekea 20. Akaanza kumwambia nini, unajua tena vijana shuka ngeni nini, chombeza chombeza, ndio dada sister nini tu mwenyewe tu. Akamwambia bwana mimi
Ameamua kuweka msisitizo
akamwambia bwana mimi naomba kama ikiwa ni vipi, yaani tuwe wapenzi. Akamwambia bwana, kupendana ni amri ya Mungu, lakini uzinzi hapana. Akamwambia sasa kwa vipi, kwanza hapa mtaani mimi na wewe ndio tuko hapa jirani na nini, unaona? Alafu kwanza hata kama kuolewa nani atakuoa wewe? Mimi nakuoa tu hapa hapa nini? Sasa Maria Goretti akamwambia hapana, maandiko yanatuambia mimi na wewe miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Imeandikwa waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 15 hadi ya 20 kwamba hatujui ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tena aya ya 18 imesema ikimbieni zinaa Alessandro. Tukizini hapa tutakuwa tunamkosea Mungu, tutakuwa tunaichafua na mahekalu yetu. Mimi na wewe natamani tufike mbinguni. Akamwambia wewe bwana, usijitaka kuleta. Maana kila siku nakwambia sio nini unanizingua. Akamwambia mimi sio kwamba nakuzingua, ila ukweli ndio huo. Tena amesema kwenye aya ya 20 hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 6, itumieni miili yenu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Sasa hapa tutakuwa tunafanya nini Alessandro? Mbona wewe husikii uelewi? Akamwambia bwana wewe, ukiwa vipi mimi nitakuzaba vibao, unatoa utoe. Sasa Maria Goretti akamwambia bwana, kama ndio na vitisho na nini, sitoi, nataka tumtumikie Mungu, tumsifu kwa miili yetu. Akamwambia hebu nisubiri hapo, kumbe unijui. Akaenda akachukua kisu ndani. Alipochukua kisu, anakuja anamwambia unatoa utoe? Akamwambia sitoi. Akamwambia nakuchoma kisu. Akamwambia ni bora kufa.
kuliko kutenda dhambi. Na ndipo hapo Alessandro aliamua kumchoma visu Maria Goretti visu 9. Kwa hiyo alimkita visu mara 9, Maria alianguka chini na kupoteza fahamu.
Akawa anamwagika damu nyingi.
Kijana aliamua kukimbia.
Akajua nini, akaenda akachimba geto, akajua nimeua.
Kidogo huku nyuma Maria alianza kutapatapa. Katika yule kijana aliporudi anakuta huyu kumbe bado yu hai, akaongeza tena visu 5.
Kwa hiyo Maria Goretti aliuawa kwa kupigwa visu 14 kwa sababu amekataa kutoa.
Sisi sasa hivi kwenye maisha yetu vijana wengi tunaambiwa hatuwezi kuwa na mahusiano bila kutesti nini? Bila kutesti nini? Watu wanakwambia lazima nitesti mtambo au nitesti TV. Lakini tunaona maisha ya Maria Goretti, alimwambia hakuna kutesti wala
Ni bora kufa.
kuliko kutenda.
Mwambie jirani yako, bora kufa kuliko kutenda dhambi.
Maria Goretti kabla hajakata roho, waliokuja kumpa msaada baadaye wanamkimbiza kumpeleka hospitali ili aweze kupata huduma ya kwanza. Aliomba kupata huduma za kiroho kabla ya kukata roho.
Kwa hiyo askari walipokuwa wamefika pale, wakaamua kumpeleka, wakamuitia padri. Kulikuwa na padri muungamishi wake. Ni vizuri tukawa na mapadri walezi wetu wa kiroho, kwamba kupata msaada ukiwa Tatizo kiroho na nini, unamwendea padri na tatizo hili. Kwa hiyo huyo aliweza kupata sakramenti ya mpako wa wagonjwa, aliweza kuungama, akapokea Ekaristi na alipata nguvu ya kusema mimi namsamehe Alexander kwa sababu nataka
Na natamani siku moja tukutane naye mbinguni.
mbinguni. Hicho ndicho kilikuwa kifo cha Maria Goretti akiwa kijana. Kijana mwingine labda kwa haraka haraka ni Yeremia. Yeremia, ukisoma Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5, Yeremia alipoitwa alikuwa na umri wa miaka 19. Na yeye alisita sana, anasema Bwana Mungu unaniita mimi, kwanza mimi bado mtoto. Akamwambia miaka 19, wewe nitakutuma utaenda kufanya kazi. Akamwambia Mwenyezi Mungu mimi siwezi. Akamwambia nitakutuma katikati ya watu na utaweza kuhubiri. Kwa hiyo tumewapa tu mifano hii michache kuweza kuona Mungu anamuita mtu kwenye wito akiwa na umri wa kijana. Kwa hiyo usianze kupoteza muda wako sasa, kwa sababu unatakiwa, kuna masharti ya kuingia kwenye miito.
Lakini pia kabla ya kuingia kwenye masharti ya kuingia kwenye mito, tunaambiwa kijana mcha Mungu yuko tofauti na wengine. Kijana mcha Mungu yuko tofauti na wengine. Tumeweka kambi hapa kwenye hii kongamano letu. Tutakaporudi majumbani kwetu, tutakapokuwa kwenye mitaa yetu, na hata kama ni wengine wako boarding school, wakirudi huko wako tofauti na wengine. Lakini basi katika kuwa tofauti kwetu, kile tunachokipata katika makuzi yetu ya kiroho, tusiwe wabinafsi, tusikae nacho wenyewe. Tunaambiwa nabii huwekewa maneno, lakini kwa matendo yetu pia, kwa mifano yetu iliyo bora, sisi tunaweza kuwa kielelezo kizuri kwa wengine, tunaweza kuwa wakombozi na waokozi wazuri kwa wengine. Lakini tukitoka hapa tukiyatendea yale ambayo tumewekwa kwa siku zote hapa, tukiyatendea kinyume, sisi ndo tutaharibikiwa vibaya, tutapigwa mno.
Tuwe kama yule kijana alimwendea Yesu akamwambia, Bwana Yesu, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 21. Kijana alipomwendea Yesu, Marko 10:17 mpaka 21. Kijana alipomwendea Yesu alimwambia nifanye nini? Yesu akamwambia unazijua amri? Akamwambia nazijua, tangu utoto naishi hivyo. Akamtazama akampenda. Alimwambia anapungukiwa nini? Akamwambia unapungukiwa kimoja, nenda kauze ulivyo navyo wape nani? Maskini. Hiki ndicho nakiongea Melania kwamba kuna wengine hiki alichokipata ni chake, hataki kuwashirikisha wengine. Maskini wanaweza kuwa ni watu wengi hawamjui Mungu. Kuna vijana wengi hawamjui Mungu. Kuna vijana wengi wanahitaji kuongozwa, wanahitaji kushauriwa. Mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki yanatuambia kuna matendo ya huruma ya kiroho na ya kimwili. Tulikuwa katika kipindi cha Kwaresma na sasa tunaingia juma kuu, leo ni Jumamosi Kuu. Kwa hiyo tunaambiwa matendo ya huruma ya kiroho mojawapo ni ushauri kwa wengine, ni kuwafundisha wengine, kuwafundisha wengine wako wajinga wajinga, wengi hawamjui Mungu. Lakini pia kuwa mvumilivu kwa wasumbufu ni mashauri, lakini kuwaombea wengine pia wazima na wafu. Tunaambiwa hayo ni moja ya matendo ya huruma ya kiroho. Kwa hiyo anachokisema Melania hapa, tukitoka hapa tukawafundishe na wengine, tusiwe kama yule kijana alisononeka akasema sasa niende tena na wengine tena. Anasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kumjua Mungu ni utajiri. Mwambie jirani yako, kumjua Mungu ni utajiri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema vyote vijazavyo nchi ni mali yake. Wewe ukimjua mwenye mali na wewe si tajiri, ukawa karibu naye na wewe si tajiri. Kwa hiyo ndicho nasema kwamba huyu kijana alikuwa ni tajiri. Inawezekana kwamba ni tajiri wa mali za kawaida Mungu amekujalia, lakini tumia pia mali ulizonazo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kuna watu wana vitu vingi, lakini mwenzako kampunguzia kimoja ukampa kama nani, kama basi kama zawadi, au kimsaidie na yeye, kama ni nguo, kama ni daftari, kama ni kalamu, kama ni Au heleni, ukampa na yeye, umemtoa. Sasa hicho ni moja ya kuwapa wengine, kama kuwafundisha na kuwasaidia wao pia wamjue Mungu.
Lakini pia tunapaswa kutunza imani yetu. Tunapaswa kuwa na imani thabiti. Sisi kama Wakristo wabatizwa, tunashiriki nafasi kuu tatu za Kristo. Tunashiriki ukuhani, tunashiriki unabii, tunashiriki ufalme. Kwa hiyo tunapaswa kuitunza imani yetu ili tunapotembea kokote tuwe kielelezo kwa wengine. Mimi ni Mkristo mbatizwa, ukatoliki wangu napaswa kuishi hivi. Lakini ukiogopa, kuhofia kwamba hata nikivaa rozari wengine watanionaje? Hivi ikifika wakati wa sala napita kwenye kanisa saa 6 ile kengele inagonga, na mimi nikisimama na kuanza kusali, wengine watanionaje?
Nikasali angelusi yangu pale, au napita mbele ya kanisa, nimeinama, nimepiga ishara ya msalaba, napungukiwa nini? Kwa sababu natoa heshima na nini, lakini wengi tunaogopa macho ya watu. Kwa hiyo lazima tuwe mashuhuda wa imani yetu. Kwa sababu ya huo ubatizo wetu tunashiriki hizo nafasi au ofisi kuu tatu za Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashiriki unabii, tunashiriki ukuhani na ufalme wake. Mfano tunaweza tukawa wa Samueli. Samueli alikuwa kijana. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 15. Samueli alikuwa ni kijana, lakini katika familia ya vijana wengine ambao walikuwa wamepinda. Yaani huyu ni mtoto mdogo, huyu alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa na ndugu zake, kaka zake na nini na nini, katika familia ya mzee Elia. Sasa mzee Eli alikuwa amezeeka sana mpaka hata macho yake hayaoni vizuri. Yeye ndio mkuu wa kuhani wa hekalu, na wale vijana walikuwa wanategemeana wenyewe ndio wanakuwa wasaidizi pamoja na mama na kadhalika. Sasa hawa vijana wengine walikuwa wamepinda, wakaanza kuwa wanafanya ufuska kwenda mbele, wahuni nini, mpaka wale Waisraeli wakawa wanawakasirikia, sema hawa vijana hawa vipi? Mungu mwenyewe akaanza kumkasirikia mpaka Eli akamwambia, wewe hawa watoto unashindwa kuwapinda, kuwanyoosha, kwa sababu wanatakiwa wanyooshe vizuri. Sasa kwa nini wamekuwa na tabia za namna hii? Walikuwa wamepinda kweli kweli. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wao? Maana kuna wengine unaweza kuta amepinda wako hapa hapa. Sasa hawa walikuwa wana tabia mbaya, sio wacha Mungu. Isipokuwa Samueli alikuwa mcha Mungu, aliwasikiliza wazazi wake, aliwasikiliza baba yake, aliwasikiliza walezi wengine, na alikuwa kweli ni mtu ambaye anakubali kujifunza. Hakuwa anamjua Mungu vizuri. Hata Mungu alipokuwa anamuita akiwa usingizini, alimuita Samueli, Samueli, akakimbilia kwa baba yake. Naam baba, unaniita? Akamwambia hapana, sijakuita. Sasa mbona nimesikia baba unaniita? Akamwambia hapana, kalale tena. Akaenda kulala. Mara ya pili Mungu akamuita Samueli, Samueli, akakimbia, baba unaniita? Akamwambia hapana, kalale tena. Mara ya tatu. Ndio maana tunasema kuna umuhimu sana wa kuwakumbuka wazazi wetu na kuwaheshimu wazazi wetu kama sehemu ya muhimu sana kama kijana kuwaheshimu wazazi.
Tunapaswa kuwaheshimu wazazi wetu kwa sababu wao ndio wanajua pia thamani ambayo Mungu ametupa. Tumeambiwa kwamba watoto ni zawadi. Sasa sisi ni zawadi kwa wazazi, lakini wao wamepewa na Mungu ili watulee. Kwa hiyo wakiona mafanikio yetu bora, wao ni furaha yao. Tunapaswa kuwaheshimu ili tupate miaka mingi na heri.
Kwa hiyo mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kwa sababu heshima inaanzia kwa wazazi, lakini na walezi wetu wengine. Unaongeza wingi wa siku kadiri unavyoishi vizuri na wakubwa wako na wazazi wako na walezi wako. Unapowasikiliza hao katika kanisa, maaskofu na wasaidizi wao mapadri chini ya Baba Mtakatifu Papa Francis wamepewa mamlaka ya kutuongoza kiroho. Tunapoendelea kuwaheshimu tunaongeza siku. Ndio maana tunaambiwa kama kijana, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12 au Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 16, tunaambiwa waheshimu baba yako na mama yako, utaongeza wingi wa siku. Sasa kama siku zilikuwa chache, pengine labda ungekufa na miaka 80, kwa sababu ya utulivu wako, unawaheshimu wakubwa, unawalisikiliza kanisa, unawaheshimu wazazi na walezi wako wa kiroho, zinaweza zikazidi. Ndio maana kuna watu hapa unaambiwa wana miaka 100, miaka 120, 100, 130, wameshazidi ile miaka ya Biblia. Kumbe ujanja kuwahi. Waefeso sura ya 6, moja tusome. Waefeso, Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4. Haraka haraka basi, maana mengine tunawabrush kwa sababu tunaona muda si rafiki.
Waefeso sura ya 6 aya 1.
Aya ya kwanza mpaka ya 4.
Nitasoma. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Neno la Bwana. Basi tunapewa hayo kwamba kama kuna amri yenye faida za papo kwa papo, mojawapo ni hii ya kuwaheshimu wazazi, walezi wetu na viongozi wetu wa kiroho. Unapata wingi wa siku. Kwa hiyo unaweza kuongeza siku za kuishi kwa sababu unakuwa ni zawadi bora.
Lakini tunaambiwa pia vijana hatupaswi kudharau ujana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumkumbuke Muumba wetu siku za ujana, lakini hatupaswi kuudharau ujana wetu. Mwanzo tumesema kwamba yeye ametuumba sisi na anatambua vizuri thamani yetu. Kama tunajua thamani yetu sisi wenyewe binafsi, basi hatupaswi kujidharau. Mwingine anaweza kujiuliza, nitajidharauje?
Maisha, unajua maisha yetu ni ya kuishi kimachale. Mwambie jirani yako tunaishi kimachale.
Maisha yetu tunaishi kimachari. Tukiangalia hii picha hapa, ndio maisha ambayo tunaishi nayo mitaani. Kwa hiyo kama ndio maisha tunayoishi nayo mitaani, kujidharau kwetu kunatoka wapi?
Mtume Paulo alimwandikia Timotheo waraka wake wa kwanza kwa Timotheo, mmoja atusomee. Timotheo wa kwanza sura ya 4 anza aya ya 12 mpaka ya 15 kwa sauti.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya 12 mpaka 15. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mwambie jirani yako, mtu asikudharau.
bali uwe kielelezo kwao waaminio
Anakupa masharti, kwanza uwe kielelezo kwao waaminio.
katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Neno la Bwana. Nimesema maisha ya Kikristo ni maisha ya kuishi kimachale. Kwa nini? Bwana wetu Yesu Kristo alipowatuma wale 70 wawili wawili, Injili ya Luka sura ya 10 Aya ya kwanza na kuendelea, aliwaambia, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo unaposema kuishi kimachale, yeye mwenyewe ni kwa sababu ni katikati ya nani? Ya mbwa mwitu. Melania anasema maisha yetu ya uswahilini ndio yako kama hivi. Kuna vurugu za kila namna. Tumsifu Yesu Kristo. Wale kule nyuma mnaona eh? Yaani maisha yetu tulimo, iwe shule, iwe kijijini, iwe mjini, kokote kule, maisha unakuta kuna vurugu hizi. Kwa sababu hata ukiwa shule ya bweni kijijini unawakuta wapo. Kwa hiyo unatakiwa kuishi kimachale. Na kuishi kimachale ni kuishi kwa kumtegemea nani? Mungu. Mtume Paulo ametuasa, amesema wewe uwe kielelezo kwanza katika usemi na mwenendo wako. Yale unayoyanena na yale unayoyatenda yawe kielelezo, uwe mtu wa mfano kwa wengine. Mtume Paulo mmoja tusomee waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya kwanza. Tusomee haraka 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 haraka, manake muda. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya kwanza.
Niigeni mimi kama nami ninavyomwiga Kristo.
Neno la Bwana. Haya ndiyo yanayosapotiwa na Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya 12 mpaka 15, anaposema uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na katika mwenendo. Uwe mtu wa mfano. Hebu mwambie jirani yako, iga mfano wangu utafika mbinguni. Ni kweli? Hebu mwangalie usoni, kweli ukiiga mfano wangu mbinguni utafika? Mwangalie.
Mbona wengine hawana?
Haya, rudia maneno hayo, iga mfano wangu utafika mbinguni. Sasa tunaalikwa tuwe hivyo kwamba sisi tuwe kielelezo katika jamii, kielelezo kwa vijana wenzetu.
Lakini katika kuwa kielelezo hiki kwa matendo yetu yaliyo mazuri, na ndio maana unapomwambia mwenzako iga mfano wangu, mwenzako anawaza humu niige mfano wake, mbona kama siwezi kufika mbinguni kwa mifano yake, au mbona mifano yake mimi kwangu kwenye maisha yangu ni mitego. Kwa hiyo unampa mwenzako changamoto au tafakari au mawazo ya kuwaza kuiga mifano yako. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kila mmoja ili aweze kuwa kielelezo, aweze kujitambua, ajue thamani yake, ajue kwamba yeye katika ujana wake ndio kipindi cha kujitengeneza, ndio kipindi ambacho wengine wanaweza kumuona vizuri. Tunaambiwa vijana ndio wenye nguvu. Kwa hiyo kama ndio mwenye nguvu, ndio mwenye kwenda haraka katika mambo mengi, ndio mwenye kuonekana pia. Kwa hiyo kuiga mfano wako ni lazima ujitengeneze mwenyewe na kujitambua thamani yako.
Na kwa nini aige? Ni kwa sababu wewe kama mbatizwa huu Kristo mwingine, wewe pia ni nuru, kwa sababu Kristo anasema niwapo duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12 au Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya 5. Na Kristo anaposema mimi ni nuru, mimi ni mwanga wa ulimwengu, anasema kila mbatizwa naye anakuwa Kristo mwingine, naye anakuwa ni nuru. Tusomee Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Amesema sio tu nuru, bali unakuwa pia chumvi. Sasa kwa sababu wewe ni nuru, Unapaswa kuwa mtu wa mifano mizuri, vielelezo vizuri.
Nitasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 16.
Aya 13, 13 mpaka 16, Mathayo 5.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Ndiyo.
Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtumikie Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo. Umesikia hayo maneno. Kwa hiyo kuwa wengine na kuwa nuru, ina maana wewe ni kuwa shuhuda wa Kristo, kwa sababu kwa ubatizo tunamvaa Kristo, tunavua utu wa kale, tunavaa utu upya. Kolosai 2, Kolosai 3 aya ya kwanza mpaka ya 5. Kwa hiyo kwa kufufuka pamoja naye, sasa tunaelekea kwenye ufufuko, kwamba tunapokuwa tumebatizwa tunakuwa kama tumezikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye, na kwa sababu hiyo nasi tunageuka kuwa nuru kwa wengine. Sasa nuru hiyo inaangazaje? Kwa maneno yetu mazuri, kwa mienendo yetu mizuri, hiyo mifano yetu mizuri ndio ambayo itawafanya na wengine wazidi kumuona Kristo, kwa sababu sisi ni mashuhuda wa Kristo.
Lakini tunaambiwa pia tunapaswa kutumia karama zetu tulizojaliwa na Mungu.
Kila mmoja ana karama. Mwambie jirani yako una karama.
Katika kutumia karama zetu tunaweza kumtangaza Kristo kwa njia moja au nyingine. Na usikubali mtu akakudharau kwa kukunyamazisha karama yako, bali tunapaswa kusaidiana, kuinuana, kuweza kutambua karama zetu. Tunasema hivyo kwa sababu wapo ambao hawatambui karama zao, lakini mwingine anaweza akaona karama ya mwingine na akamwambia. Kwa hiyo mwenzako anapokunyanyua anakwambia, unajua wewe unajua kuimba au unajua kuigiza, usisite, fanyia kazi karama yako ili tu uweze kumtukuza Mungu. Lakini kinyume chake, wapo ambao pia wanaitumia karama yao vibaya, wanatainiwa na shetani. Badala ya kumsifu Mungu, labda tuko sehemu kama hii hapa, anaweza akanyanyuka mmoja akasema, unajua bwana wewe, mimi naona hapa kaka Pasco na Melania wanatuboa, anatuzingua, ni bora tutoke.
Anazingua. Tuondoke.
Tutoke, tutoke. Watu wananyanyuka kweli, wanatoka. Wakifika pale nje, mwingine anaweza akaguswa akaambiwa, hivi kwa nini umetoka? Anasema, mimi hata sielewi. Unajua yule pale ametuambia wale wanatuboa. Je, wewe umeona anakuboa? Hata mimi sijaona, mimi nimeona yananisaidia. Sasa kwa nini ulinyanyuka? Kwa hiyo utambue kwamba mwenzako alitainiwa na shetani akaweza kuwanyanyua wote akawatoa, ni kwa sababu yeye amepewa karama ya ushawishi, lakini ameitumia nafasi yake vibaya.
Karama yake ilikuwa ya kujenga. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 45 inatuambia juu ya karama mbalimbali, kwamba kama vile mwili una viungo vingi, kadhalika na sisi tumepewa karama mbalimbali na yeye yule ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini karama hizo tumepewa kwa kufaidiana. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 45. Sasa mmoja tusomee walau aya ya 4 na ya 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 tusomee aya ya 4 na ya 5.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Anasema kila mmoja hupewa ufunuo kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kujenga kanisa. Kwa hiyo karama yako isije kuwa ya kuwaondoa watu katika kanisa, isije kuwa ya kuwasambaratisha. Ndio maana Melania hapa anasema wengine huwa wanataimiwa. Jirani yako kuna timing, na naye time ni Ibilisi. Shetani ndio huwa anafanya timing ya kuharibu karama yako, badala ya kuunganisha, badala ya kulijenga kanisa, inakuwa ya kulisambaratisha kanisa. Unakuta kijana na karama akiongea machache tu watu wanamsikiliza. Sasa huyu asipojua kama ana karama ya kuunganisha, ya kuweza kuleta amani na kadhalika, kwa sababu watu wanamsikiliza kirahisi, yeye akageuzwa akawa anaitumia hiyo kusambaratisha. Kama alivyosema Melania, anafika pale, jamani, hapa wanatuzingua tuzingua, hao oya oya, tuishie watu hivi, watu wanaondoka. Alafu ukiwauliza kwa nini mmeondoka, sema jamaa alisema tuondoke, kwamba hao wanatuzingua. Kwani wanawazingua kweli? Sema lakini hapana, kama alikuwa anaongea point wakati mwingine. Sasa kwa nini mmetoka? Sema jamaa alisema. Kwa hiyo kumbe yule jamaa ameshataimiwa. Watu wanasababisha migomo kwenye mashule. Bwana amefundisha tu hatuli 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 hivyo hivyo hatuli. Watu wanaacha kula. Yaani kasema tu kidogo. Sasa ukumbuke kuna time. Kwa hiyo huyo ametaimiwa. Wale mnaoongoza kiroho, hata kama mkiwa huko shule, mkiwa kokote kule, mnasema mwenzetu huyu atakuwa ametaimiwa. Kwa nini sasa mbona panaanza kutokea vurugu? Yaani amesema tu wakati watu wangeweza kuwa na uvumilivu. Kwa nini hata ule uvumilivu wa usumbufu ambao tunaambiwa, Melania tumeambiwa kati ya matendo ya huruma ya kiroho mojawapo ni kuvumilia wasumbufu. Sasa mtu unaenda kumwomba ushauri. Aisi, naomba nishauri, mimi ameniboa kweli jamaa, yaani amenikera. Anasema umemchelewesha nini? Kamzabe vibao hapo nakusindikiza twende pige. Ndio hao unakuta
Sita, lakini bado anakusikia.
pige pige, ndio ile anaweka hivi, anaweka mchanga.
Au unachorewa mstari
Kuta au anachora mstari, wachonganishi hapo. Unachora mstari pale. Sasa hawa wote hawa unaona kabisa huyu ametainiwa, badala awe na mpatanishi, kwa sababu heri wapatanishi. Tusomee Mathayo 5:9. Maana yake naona mmesahau. Soma Mathayo 9, Mathayo 5:9. Heri zile nane ziko kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 10. Sasa tusomee aya ya 9.
Nitasoma. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Anasema heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Sasa wewe kama unasambaratisha, wewe ndio mchonganishi. Pige pige, amekutukania mama, sikafanya nini? Ndio unasema nilikwambia na nilikuwa namsubiri tu. Alafu
unaingilia kati.
tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa hivi katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo ameongea pointi mbili zingine za ziada. Akasema uwe kielelezo kwanza kwa kuonesha upendo, imani na usafi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 hiyo aya ya 12 mpaka ya 15. Uoneshe upendo, imani na usafi. Kwa nini usafi wa moyo? Mathayo 5:8 inasema heri wenye moyo safi, maana watafanya nini? Kwa hiyo mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kwa sababu unahitaji kwanza uwe na usafi wa moyo ili uweze kumwona Mungu. Sasa ukianza kuchafua hekalu la Mungu ukiwa bado kijana, Melania, mbinguni kweli utaenda?
Ukianza kuchafua hekalu la Mungu ukiwa bado kijana, mbinguni ni pagumu.
Uendi mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Imeandikwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 19. Tunamalizia kama kutakuwa na maswali mawili matatu tutawapa, lakini muda sisi ndio huo unaisha. Wagalatia 5:19 mpaka 21, mmoja atusomee.
Nitasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba
Na sisi kama tunavyosema
watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema pia mahali pengine kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 kwamba anayefanya hayo ni sawa na kuabudu shetani. Sasa ni mambo gani huwa yanawasukuma watu kujikuta wanachafua hekalu la Mungu? Labda mawili matatu,
Mambo ambayo yanawafanya watu wengine kuchafua hekalu la Mungu,
hasa kwa uzinzi na uasherati.
na kama mwanzo tuliongelea pia kwenye kuheshimu na kutunza uhai, ile ni mada inayojitegemea, lakini kwenye hili, hata hili la kutumia vidhibiti mimba kwa njia za kisasa ni mambo mojawapo. Lakini kuna wengine pia, sasa hivi kuna vijana wetu ambao wanatumika kama ni mabinti wanatumiwa na wababa wakubwa, wenyewe wanaitwa mashugadadi, wako sekondari, lakini tunayasikia au tunayaona na hatuna budi kuyaongea na kuyakemea,
Masponsa
kwa sababu ni wazazi tunayoyasikia yanakuwa ni machungu kwetu, tunayabeba yanatutesa, lakini ni wakati wetu au ni wakati wake wa kuyaongea. Wale masponsa wetu, ATM zetu, sio wakati wetu, sio umri wetu. Hao ni kwa watoto wa kike, lakini kwa watoto wa kiume kuna vimalio humu, wanalelewa na mashugamami, kutafuta urahisi wa maisha. Mwisho wa siku ametafuta, amemaliza shule, haoni la pa kwenda. Wazazi bado wanajua yeye ni mtoto, lakini yeye anaona ngoja nirahisishe maisha, anajivutisha kwenda kulelewa na wamama.
anajimuvuzisha,
Anajivutisha. Baba ananiambia wanajivutisha.
anajimuvuzisha, anajipea. Sababu mojawapo, sababu ya kiuchumi, watu kujikuta wanaingia kwenye uzinzi na uasherati kwa sababu ya ugumu wa maisha, lakini sana kwa sababu ya uvivu.
Lakini pia kwa sababu ya tamaa. Mwingine anaweza akawa sio sababu ya uchumi, lakini tamaa, yeye anajiona mimi nisipofanya labda nitapitwa na wakati. Lakini pia kuna maumbile ya jinsia tofauti, yapo yanatendeka, yanaendelea. Kuanzia shule za msingi tunaitwa kwenye kamati za shule, lakini hata kwenye mashule yetu ya sekondari wapo watoto wanaojitumia kwa jinsia tofauti. Kuna wasagaji, ashakumu si matusi, tunasema hatuna budi kuyaongea kwa sababu ndio wimbi ambalo linatusonga. Wapo wasagaji, wapo wa mashoga. Sasa ukifikia hivyo ujue kwamba unaenda kinyume na maumbile Mungu anayo.
Melania anashindwa kuyatamka. Tuyasome kama yalivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Wakorintho, tusomee sura ya 6, anza aya ya 12 mpaka ya 15.
Wakati tunatafuta, umepata?
Haraka haraka tusomee.
Nitasoma. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni vya tumbo, na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu akavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili.
Endelea.
Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena akatufufua sisi kwa uweza wake. Je, Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anapotuelekeza hivyo, Melania ameongea haya kwamba watu wameanza kugeuza miili kama chombo cha starehe. Sasa kama mwili ukigeuza kuwa kama chombo cha starehe, ina maana mtu anadharau ujana wako, kwa kuwa wewe sio chombo cha starehe, wewe ni sura na mfano wa Mungu na umeitwa. Kama umeitwa kwenye ndoa, utaingia kwenye ndoa na huwa unauliza maswali matatu. Kwa mfano, mtu akikuomba tendo la ndoa nje ya ndoa, swali la kwanza kwamba mshukuru kwamba inawezekana kweli anaweza akaja kuwa mume au mke mwema, si ndio eh? Kwa sababu mume mwema, mke mwema anatoka wapi? Kwa Bwana. Mithali sura ya 18 aya 22 au Mithali sura ya 19 aya 14. Mke mwema au mume mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo mshukuru kwamba nashukuru, inawezekana ukawa mume wangu mwema au ukawa mke wangu mwema, lakini kila jambo na wakati wake. Sawa? Mhubiri sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5. Wewe mwambie tu hivyo, kila jambo na wakati wake. Sasa wewe unaponiomba sasa hizi, si kanikuta yale ya Maria Goretti, unatoa utoi. Nasema kama unaniomba saa hizi, je, unataka kunioa? Kwa hiyo kama hataki kukuoa, mwambie hivi kwamba mimi muda ukifika, kama wewe ndio mume wangu, basi utanichukua tu wholesale, yani sio rejareja. Yeah? Kwa sababu kwa sasa kama tutazini, tutafanya uasherati, tutakuwa hatuna akili na tutakuwa nakufanya na wewe huna akili kabisa. Melania kabisa. Mithali
Mithali sura ya 6 aya ya 32.
mmoja atusomee Mithali sura ya 6 aya ya 32. Wewe utamalizia hapo, unamwambia, unamuuliza kaka, dada, hivi wewe una akili? Hebu muulize jirani yako, wewe una akili? Anasemaje?
Anasema
Anasema anazo. Haya, msomee Mithali sura ya 6 ile ya Melania aya ya 32. Haraka haraka.
Mwanaume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa.
Anasema mwanaume anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Hebu malizia dada.
Huyo hujiangamiza yeye mwenyewe. Atapata majeraha na madharau, fedheha atakayopata haitamtoka. Maana wivu wa mume humfanya kuwa mkali kabisa. Wakati atakapolipiza kisasi, hana cha kuhurumia. Hatakubali fidia yoyote, wala kutulizwa na zawadi zako nyingi. Neno la
Tumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa mtu anayezini na nini hana akili kabisa. Kwa hiyo wewe kumuokoa huyo ambaye amekuja kukutongoza, mwambie ndugu yangu, kama una akili, mimi nafikiri tutuache. Unaelewa? Kwa sababu tukizini utakuwa huna akili kabisa, na mimi nitakuwa nakufanya na wewe huna akili. Sasa kwa Nakupenda, basi tujitahidi tuitumie miili yetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunamalizia, tuseme maneno mawili. La kwanza, hili ambalo Melania amelianzisha, kuna matumizi ya vidhibiti mimba. Wavulana tunawapatia wasichana na wasichana wanawapatia wasichana wenzao, au tunapewa na madaktari au na wengine.
Na wengine hata wanashauriwa na wazazi.
Vidhibiti mimba ni uuaji na wengi hawajui vinafanyaje kazi. Wale ambao mnasoma biology, unaambiwa kwenye anatomy ya kawaida, anatomy ya kawaida kuna spermatogenesis na oogenesis. Sasa kwenye oogenesis, utengenezaji wa yai la mwanamke, kunakuwa na homoni estrogen na progesterone. Sasa homoni hizi zinapofanya kazi zinaenda kutokana na umri mpaka unapofika msichana amevunja ungo, anaendelea mpaka anapofika labda ameolewa, unapojiandaa labda kupata mtoto na kadhalika. Kwa hiyo wanacheza na hizo homoni, wanasema yote inakuwa synchronized with hormones. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sayansi kwa kujua hayo wakajua kama yai lile linatengenezwa katika oogenesis mpaka linakuwa ripe, likiiva ya kutosha kutoka kwenye corpus luteum, linaweza sasa likatoka kwenye ovary, lile ova ikaanza kusafiri, ikikutana na mbegu za kiume ikaweza kuwa fertilized, atatengenezwa kijusi, atatengenezwa mtoto. Kwa hiyo sayansi ikaona kwamba kumbe ili kufanya huyu mtoto asizaliwe, wakaamua kutengeneza dawa ambazo zinaweza zikareverse oogenesis. Badala ya mwenendo wa msichana wa mwanamke unaokwenda clockwise, kwamba inaanzia kutoka kwenye breeding phase inakuja kwenye ovulation phase, inaenda kwenye breeding phase, inaenda clockwise. Wakaamua kwamba tunaweza tukatumia dawa za kureverse. Kwa hiyo wana reverse oogenesis, badala yai liwe ripe enough linakuwa pooza. Walichukua falsafa ya mimea, falsafa ya miti, mipera, michungwa, maembe, mtarali na mengine, kwamba unaweza ukakuta linatolewa tunda pooza, embe pooza, chungwa pooza, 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 lakini ni tunda.
Maembe, talali, talali pooza, papai pooza, linadondoka tu lenyewe.
Kwa hiyo falsafa hiyo hiyo wakaamua kuitumia kwa mwanamke, kwamba mwanamke badala ya kutoa yai lililokomaa ambalo likiwa fertilized na sperms linaweza likatengeneza ova, akatengeneza kijusi huyu mtu, wakaamua lile yai liwe linakuwa pooza. Kwa hiyo falsafa ya kulifanya liwe pooza ni kumuingizia aidha kutengeneza dawa kutoka kwa wanawake wengine, ziwe za progesterone, ni homoni tu hizo za chatu hizo hizo wanazocheza nazo, au za wanaume. Ukimwingizia mwanamke, badala ziwe zinakwenda clockwise, zitakuwa zinaenda anti-clockwise. Kwa hiyo kama zinaenda anti-clockwise, yai halikomai. Mwanamke katika zile mzunguko wa siku zake, yai linakuwa pooza, likifika kwenye oviduct, kama sperms zimepenya, itakuwa fertilized. Lakini falsafa ya ubebaji wa mimba iko hivi kwamba mwanamke mwenye yai lililokomaa kama likiwa likarutubishwa likawa fertilized, lina uwezo wa kuna dhambi ilipo, na kwa nini kanisa na mashehe wa maaskofu kanisa linapinga kwamba lile yai likifika kwenye oviduct, yai linapofika pale linarutubishwa, lakini kwa sababu falsafa yake lazima lisafiri bila kujishika mahali popote, Kwa wiki 2 mpaka kuja kwenye mji wa uzazi. Akina dada peke yao, nyosha mkono hivi, kunja ngumi, nyosha hivi. Akina dada
Hii ngumi uliyonyoosha ndio ukubwa wa nyumba yako ya uzazi.
ndio ukubwa wa uterus. Kwa hiyo ile yai inapo ile fertilized ova, sawa, yule embryo ambao sasa ni kijusi, anaposafiri anategemea chakula kilichoko kwenye yai tu kwa zaidi ya wiki 2 mpaka anapofika kwenye mji wa mimba, ndipo anaweza kwa kitovu chake kujiunga na mama anapolala pale kwenye mji wa mimba, kwenye uterus, ndio akaanza kupata chakula kutoka kwa mama. Kwa hiyo sasa ile sayansi ikaona kwamba kumbe ukifanya lile yai likawa pooza, lisiwe na chakula cha kutosha, lisiwe ripe enough, ina maana chakula kitaisha njiani kwa sababu halijishiki popote. Kwa hiyo mtoto yule atakapotoka huko kwenye oviduct, kwenye fallopian tube, anapokuja anakula chakula kutoka kwenye yai, chakula kinaisha njiani. Anapokuja kufika kwenye mji wa mimba amesha starve. Kwa hiyo starvation itamuua, anakuwa hana nguvu tena za kuja kujishika kwenye mji wa mimba, alale pale ili mimba ishike, aendelee kula kutoka kwa mama. Matokeo yake anafika anapitiliza, anakuwa amekufa.
Mwanadada anasema mimi niko salama, nimedunda, nimesevu, asijue kwamba ameshika mimba na ameua tayari.
Kwa hiyo hizo dawa zote, iwe Depo-Provera, iwe vijiti, iwe vitanzi, vitanzi yenyewe inanyonga kabisa, iwe ni na nini vidonge. Kwa hiyo vyote hizo ni chachu, ni homoni za wanawake wengine au za wanaume ambazo zimetengenezwa zikawa schemed katika hali ya vidonge au dawa ya sindano ambazo unawekewa mwanamke kubadilisha mwenendo wako wa siku zako. Kwa hiyo
Lakini ikitokea na kijana umesikia unaambiwa tukufanyie uzazi wa mpango, hawakwambii madhara yake ya baadaye. Watoto wa kiume na wenyewe sasa hivi wanafanyiwa, wanakatwa mirija kama vile unavyohasi ng'ombe. Tena wengine wanapewa na hela kabisa, 20,000 hii. Usiambiwe bila kuambiwa madhara yake utakayoyapata baadaye, lakini kile ni kama kitendo cha kuhasiwa anavyohasiwa ng'ombe. Utakapokuja kuwa mwanafamilia utakazana we, unabakia tupati mtoto. Mwisho wa siku yanaweza hata kutokea magomvi ndani ya nyumba, unasema mkeo hazai, kumbe kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam ya hii ya vijana hatujaisikia sana, ila mikoani inafanyika.
wanafanyiwa vasectomy kwa sababu kuna vas deferens kutoka katika testis za mwanaume zinazokuja mpaka kwenye mrija ili uweze kutoa mbegu. Kwa hiyo wanakata kile vas deferens, kati kati, wanakwambia ni operation ndogo. Wakisha kufanya hivyo, umehasiwa kama lile dume la ng'ombe, sawa, limaksai. Kwa hiyo ina maana hata kama utaweza kusimama kawaida ukatenda tendo la ndoa, lakini kuzaa huwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwanamke akifanyiwa tubectomy, wanakata mirija, kap kap. Wakishakata, na mwanamke huyo naye hawezi kuzaa kabisa mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo tumewaambia haya ili yasije kukukuta wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba tuishie hapo.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Paskali Maziku, ni mwezeshaji masuala ya utume wa familia Nyumba Aminifu, na leo tumefurahi kushiriki na vijana wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Na wewe ni kiongozi, naomba ujitambulishe hapo, utuambie jina lako na umeonaje semina hii fupi.
Kwa majina anaitwa Efrasia Paul, ni katibu mkuu wa kongamano la Pasaka, lakini katibu mkuu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni semina nzuri kwa ajili ya vijana kwa sababu siku zote vijana wanahitaji kuendelea Kuendelea kupewa mambo ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao. Na tunapopata watu kama ninyi ambao mnatusaidia kuwaelimisha, ina maana tunawatoa katika fikra mbovu kuwapeleka katika fikra nzuri ambazo ni fikra yakinifu kwa ajili ya vijana. Pia ni jambo zuri na ni jambo ambalo kimsingi linatukuza kiimani, sababu tunapofundisha kuhusiana na mambo ya wito, kuhusiana na mambo ya uzazi, kuhusiana na mambo ya jinsia, inawakuza zaidi katika kuendelea kuishi katika misingi hususan ya Kikatoliki zaidi kwa ajili kwa hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunashukuru sana, na Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu mnafanya kazi ya majitoleo ambayo inaweza kuinua watu na kuwatoa watu katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine.
Asante sana.
Asante, barikiwe.
Basi natakia utume mwema na kongamano jema.
Amina, amina, barikiwe. Amina, barikiwe.
Asante sana.
Asante.
Kristo. Mimi naitwa Pascal Maziku, mratibu wa programu za utume wa familia ya nyumba aminifu, na nimefurahi kushiriki katika semina hii ya vijana Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Milele amina kaka.
Naomba ujitambulishe hapo, sema walau maneno moja au mawili, umeonaje semina ya leo?
Nakushukuru kwa majina, naitwa Jacqueline Wilson, ni friend of YCS. Ni kongamano langu kama la saba hivi kushiriki, na pia nazidi kuhamasisha vijana wazidi kushiriki makongamano kama haya, kwa kuwa lengo la kongamano kama hili ni kujenga imani Katoliki. Kwa hiyo tunaamini vijana wengi wanaposhiriki tunakuwa na msingi imara Katoliki. Kwa hiyo nawasihi wazazi walezi wawahimize vijana kufika kwenye matukio kama haya. Asante.
Asante sana na kushukuru.
Nami nakushukuru.
Endelea na utume.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Milele amina.
Mimi naitwa Pascal Maziku, mmoja wa wawezeshaji wa utume wa familia ya nyumba aminifu, na tumefurahi leo kuwa na vijana wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunaomba jitambulishe, halafu tuseme neno moja au mawili. Umeonaje semina hii kwa vijana?
Nashukuru. Naitwa Padre Michael Muia, mlezi wa vijana wa YCS Jimbo Kuu wa Dar es Salaam. Tumefurahi kwamba vijana wameelekezwa jinsi ya kukua na kumkumbuka Mungu katika ujana wao, kwamba kabisa wajitambue kwamba wao Mungu ameumba kwa kazi maalum na Mungu ana mpango nao katika maisha yao, na wachague lililo njema na wasidanganyike katika mambo mbalimbali. Asante, nashukuru.
Asante sana baba, tunakutakia utume mwema na hongera kwa kuwalea vizuri vijana wetu.
Asante, tumshukuru Mungu.
Asante sana.